E bwana, inakuwaje mzee? Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Storika ambapo utakuwa unapata stori nyingi nyingi mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti hapa duniani. Stori ambazo zitakuwa zinakujenga, zinakupa elimu kubwa sana ambayo inawezekana usiweze kuzipata sehemu nyingine yoyote. Utakuwa ni mtindo tu wa kupiga stori. Tunapiga stori mbili tatu. Kazi yako ni kutegesha sikio na kusikiliza, na mimi jukumu langu na kazi yangu ni kukupigisha stori. Lakini katika hizo stori nyingi utakuwa unakwenda kujifunza mambo mengi sana. Inawezekana yale uliokuwa unayajua au usiokuwa unayajua. Na leo kwa kuanza bwana, ngoja nianze kukupigisha stori kuhusu mchizi alikuwa anaitwa Brad Robinson. Huyu jamaa bwana alikuwa ofisa wa CIA. Ninaposema CIA namaanisha shirika la upelelezi nchini Marekani. Kipindi hicho sasa, huyu mchizi bote alikuwa anachukua degree yake ya mambo ya mahusiano ya kimataifa. Kwa Kiingereza tunaweza tukasema international relation. Jamaa alikuwa na akili, yani miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wanachukua degree kipindi hicho, jamaa alikuwa the best. Sasa bwana, siku moja mchizi alivyokuwa nyumbani akapokea barua kwamba aliambiwa tu imetoka sehemu fulani, ambapo hata mletaji mwenyewe inawezekana kuwa anaijua barua hiyo ilitokea wapi. Kwa mchizi bote akaichukua, akafungua bahasha, akiangalia barua ile. Kulikuwa kumeandikwa neno kubwa ambalo lilisomeka interested. Lakini kwa chini kulikuwa na maneno mengine machache yaliyomwambia alitakiwa kukutana na mtu fulani katika hoteli fulani muda fulani. Jamaa kwanza akashtuka. Unajua ni jambo lisilowezekana kwamba mtu anakuandikia barua tu anakwambia tuonane sehemu fulani, kuna hiki hiki na hiki na hiki na hiki. Umjui ni nani, hujui anataka nini, amekufahamu vipi. Kwa hiyo jamaa akasoma, akaona mchizi vipi huyu? Akataka kupuuzia, lakini muone kama ni kama kitu kikawa kinampush. Nenda, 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 kasikilize. Jamaa akaona poa, akaendelea na masomo, na siku iliyofika, siku ya tarehe iliyoandikwa ilipofika, jamaa akaamka asubuhi kama kawaida, akajiandaa, lakini akawa anajifikiria sasa. Je, niende au nisiende? Wakati amejifikiria sana kwa dakika kadhaa, akaona poa, sio issue. Kwani kwenda issue gani bwana? Akachukua pensi yake, akavaa. Akachukua t-shirt, akavaa. Alivaa kawaida sana kwa sababu aliamini anakwenda kukutana na mtu wa kawaida. Hakutaka kuvaa sijui suti, shati achomekeni na nini, no. Jamaa akaona ngoja nivae tu hivi simple, niende. Basi poa. Jamaa alivyomaliza kujiandaa akasepa zake mpaka ile hoteli, mpaka katika hoteli ile. Alipofika tu akaingia ndani, akanyoshwa kidole na mzee fulani hivi. Lakini alipomwangalia yule mzee, jamaa akawa surprised kinoma aisee. Kwa sababu ni mzee mwenye heshima zake, alivalia suti, yuko very smart. Alafu mchizi bote akajiangalia na yeye akaona mzee design kama nimezingua hivi. Lakini akaona poa kwa sababu hapa nimekuja kuzugazuga, ngoja niende nikamsikilize mzee anahitaji nini. Akakaribishwa. Mzee akajitambulisha akamwambia, bwana, mimi naitwa Mr. Smith. Ninataka nizungumze na wewe kuhusu vitu vichache. Sitokula muda wako, nitachukua dakika 10 tu. Na baada ya hapa tutaachana. Jamaa akaona sio kesi, dakika 10 kitu gani? Akamruhusu mzee kuzungumza, na kitu cha kwanza ambacho mzee alimuuliza, anazungumzia vipi mambo yanayohusu ajira? Yaani akisikia neno ajira, yeye anafikiria ni kitu gani? Jamaa akaona swali la kijinga, ni swali ambalo hakulitegemea. Kwa hiyo akajibu jinsi anavyojua yeye kwamba ajira ni hiki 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 na hiki. Lakini kwa kuongezea, jamaa akasema yeye anasoma na muda huo huo huwa anafanya kazi kwenye bar fulani hivi hapo hapo California. Mzee akamwangalia akamwambia okay, okay, nimekuelewa. Na unapenda kufanya nini ukipata muda wa mapumziko? Jamaa kwanza akamwangalia mzee Smith alafu akatoa tabasamu. Akamwambia unajua mimi hakuna kitu ninachokipenda kama kuendesha magari, mashindano ya magari, street racing. Lakini kwa nchini Marekani street racing huwa ni illegal, hairuhusiwi kisheria. Na watu wote ambao wanathubutu kufanya street racing huwa wanakamatwa. Lakini mchizi bote sasa, cha kushangaza, Anamwambia mtu kwamba yeye anapenda sana kuendesha magari street racing na wakati hayaruhusiwi, alafu ajui anayemwambia ni nani. Mzee akamwangalia kwa mara nyingine, alafu akaachia tabasamu, akamwambia basi sawa, nafikiri tutaonana. Akamwambia sawa, okay, tutaonana, lakini hujaniambia zaidi ulichokommunitia hapa. Akamwambia no, nishamaliza, tulikuwa nimekuita tupige story dakika 8 hizi mbili zilizobakia haina shida, tutaonana siku nyingine. Kwa hiyo jamaa ndio hivyo, akachana mzee, mzee akaondoka. Brad akaangalia akaona poa, haina noma, naye akaondoka kuelekea nyumbani. Kwa hiyo kuanzia hapo akukumbuka tena kuhusu mzee Smith. Ni kama alikutana na mtu tu, aliongea naye kwa dakika kadhaa, akaachana naye. Hakuna haja ya kuendelea kumkumbuka au kumsumbua kichwa chake. Muda wote amfikirie tu mtu ambaye umeona naye mara moja, umeongea kwa dakika 8 afu umeachana naye, aweze kukaa akilini. Siku zikapita. Siku ya kwanza, ya pili, wiki ikaingia, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mwezi ulipokatika tu akapokea barua nyingine. Ile barua iliandikwa maneno machache, lakini neno kubwa lilisomeka excellent, ikimaanisha kumpongeza kwa kitu ambacho yeye mwenyewe hakijui. Unajua unapongezwa. What for? Hujui unapongezwa kwa ajili gani, lakini unapongezwa tu. Kwa jamaa akaambiwa excellent, yani vizuri. Kushuka chini pale akaona namba ya simu kwamba alitakiwa kupiga kupata maelekezo zaidi. Sasa kama hapo unataka kujua maana ile excellent, ile pongezi imetoka toka vipi, umefanya nini, piga namba hizo. Jamaa akaona poa, sio kesi. Jamaa akachukua simu yake akapiga. Simu ikaanza kuita. Ikaita, ikaita na kuita. Ikapokelewa na sauti ya mwanaume mmoja kusikika upande wa pili. Bwana vipi? Si unajua ni mtoto wa mtaani, amekulia mtaani, maisha ya mtaani, kwa hiyo ana slogan fulani hivi za kisera. Bwana vipi? Mtu wa upande wa pili akaitikia tu, salama tu. Naongea na nani? Jamaa akaambia unaongea na Brad Robinson. Brad Robinson. Okay, habari yako? Hii ndio namba yako. Vipi? Unaendeleaje? Hivi jamaa anasalimiwa. Unajua mtu anakusalimia salamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuunganishia salamu salamu zaidi na zaidi. Mchizi akaona kama mbona jamaa huyu ananizingua zingua vipi? Akamkatisha, bwana, MC kwanza usiendelee kunisalimia. Mimi nimepokea barua. Nimeambiwa excellent, alafu nimewekewa na hizi namba. Hizo namba ni za nani? Jamaa akamwambia sasa sikiliza, hiyo barua ulipokea lini? Akamwambia leo, tena ninayo mkononi. Akamwambia oh, basi sawa. Unakumbuka kwamba mwanzoni mwa mwezi huu ulikutana na mtu anaitwa Smith, Mr. Smith, katika hoteli fulani muda fulani na mliongea kwa dakika fulani. Mchizi bote akafikiria, akakumbuka kishenzi yani. Mwisho picha ya mzee Smith ikaanza kumjia kichwani mwake. Akakumbuka jinsi alivyofanya naye mawasiliano pale, walivyokuwa wanaongea, kubadilishana na yale maswali mawili aliyokuwa amemuuliza. Akamwambia, nakumbuka. Aha. So inakuwaje yani wewe na huyo mzee Smith vipi? Mbona sijaelewa? Jamaa akataka kuunganisha dot. Akaambiwa tunakupongeza kwa kupata kazi katika shirika la kijasusi la CIA. Brad akashusha pumzi kwanza. Unajua ni kitu ambacho huamini. Unajua kuna sehemu ambazo ukiajiriwa mtu unaona kama ni maajabu. Vuta picha, unapigwa simu, unaambiwa kwamba umepewa kazi Umoja Mataifa. Utajisikiaje? Ushaona. Polisi wengi sana wanafanya kazi Marekani, kazi ya upolisi. Lakini wengi wanatamani kuwa FBI. FBI ni shirika la upelelezi pale pale nchini Marekani ambalo linahusika zaidi ndani ya nchi ya Marekani. Wanatamani kuwa agent wa FBI. Sasa jamaa mbali na FBI unaambiwa CIA. Jamaa kaka kajifikiria, CIA? Mbona very simple namna hii? Jamaa matapeli nini? Akaambia okay, sawa, nashukuru. Kwa hiyo akaambiwa njoo sehemu fulani utapewa maelekezo. Jamaa akasema poa. Akajiandaa siku hiyo hiyo akaenda. Kwa hiyo jamaa akaanza kazi CIA. Na kumbuka kipindi hicho alikuwa anasomea, alikuwa anachukua degree ya mahusiano ya kimataifa, yani international relationship. Japokuwa kwa sasa hivi jamaa ni mchunguzi tu binafsi, yani private investigator katika taasisi ya Millennium Group huko huko Marekani. Kwa baada ya pale ya kujiunga na CIA akaendelea kufanya kazi. Alichokigundua ni kwamba yeye aliunganishwa na Mr. Smith kupitia profesa. Akagundua kwamba kumbe kuna maprofesa wengine vyuoni ni CIA. Ila mbaya zaidi sasa, mpaka leo ninavyozungumza, ninavyokupigisha story hii ya huyu mshikaji, hajajua huyo profesa alikuwa nani. Lakini alijua kwamba profesa ndo alimuunganisha Mr. Smith na yeye. Ila profesa ni nani hakujua. Lakini kilichokuwa kimemshangaza zaidi, yule Mr. Smith ambaye alimuita na kuanza kuzungumza naye, alikuwa anajua kila kitu kuhusu maisha yake. Kila kitu. Alikuwa anajua amezaliwa wapi, anaishi vipi, yani hata kama angeamua kumdanganya tu asihitaji ile street racing, bado mzee Smith alikuwa anaijua kwamba wewe muda wako wa mapumziko huwa unafanya hivi. Lakini CIA kama CIA hawakutaka kudeal na mambo hayo. Walichokiona wao, tunamtaka huyu mtu, ni lazima tufanye naye kazi. Kwa ndivyo ilivyokuwa. Jamaa alikuwa anaelezea tu jinsi alivyoitwa na kujiunga na CIA. Lakini baadaye aliamua kuacha kwa sababu aliona anabanwa, kuna mambo mengi binafsi alitaka kuyafanya, na ndio maana akaamua tu kuwa mchunguzi binafsi katika hiyo taasisi yake ya Millennium Group hapo hapo Marekani. So hiki ni kistori kifupi ambacho nitaka nikupe tu kwa siku ya leo. Kutakuwa na vistori vingi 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 na vingi vitakuja. Nitakuwa na kuhadithia tu. Sitakusomea sehemu, nitakuwa na kuhadithia tu, tunakaa tunapiga story hivi na hivi, na nina uhakika kuna vingi sana utavijua, vingi vingi vingi, na sitakuchosha. Cha msingi, endelea kusubscribe. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya Chisa TV Online, unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kubonyeza kikengele cha notification. Hiki kitakuwezesha kupewa taarifa kila muda ambao tutakuwa tukiweka video mpya hewani. Tukutane siku nyingine kwa stori nyingine nyingi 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 nzuri na za kuvutia.